Mawasha receiver. Kaka, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, leo tumeshuhudia mchezo wa Biashara, timu yetu nyingine ambayo inashiriki michuano ya kimataifa. Mchezo umeonaje? Wanashinda nyumbani 2-2.
Kwangu naweza nikawapa hongera sana Biashara. Kwanza sio kushinda tu, wamecheza soka safi, wamejitahidi na ni haki yao kushinda. Yeah.
Okay, Watanzania wengi pengine walikuwa wamezoea Simba na Yanga zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. This season Biashara wameanza vizuri, lakini raundi ya kwanza wamevuka, raundi ya pili nayo huenda wakavuka. Pengine unaweza ukazungumzia nini wewe kama shabiki wa Yanga unapoona hata Biashara wanafanya vizuri kuliko nyinyi ambao ni timu kubwa?
Mi kwanza naweza nikasema kwamba soka letu sasa hivi Tanzania linazidi kukua, kwa sababu tunaona tayari kwamba Biashara first time inapata nafasi, umeona inaweza kutena kushinda tena mchezo huu hapa, na nina imani nawaombea kwa Mungu kwamba next game wanapoenda kule wapate ushindi ili waweze kuvuka.
Leo mashabiki hawajajitokeza kwa wingi. Pengine unawaambia nini Watanzania kuelekea kwenye mechi ambazo zinafuatia, ikiwa wewe ni mfano umejitokeza kusupport timu ya Biashara ambayo sio timu yako?
Okay, unajua mimi ni mwanamichezo na support sana michezo, na mimi pia nawashauri wa Tanzania tusiwe na ule uzalendo wa kusema kwamba kila siku eti Yanga tuna Simba, Yanga na Simba inapotokea ndo twende uwanjani. Hapana, hata Biashara na timu nyingine Coast, timu zozote ambazo zinapata nafasi ya kushiriki mashindano ni vizuri tukaenda tukasupport kwa sababu ni timu ambazo zinatokea Tanzania na sisi ni Watanzania wenyewe, na tuna haki ya kusupport ili ziweze kusonga mbele.
Pacha wenu Simba Sports Club anaenda kucheza leo, ameondoka, ameenda ugenini. Unawaambia nini kuelekea kwenye mchezo?
Kiukweli bwana, kwangu mimi kwenye timu ambayo naweza nikasema siwezi kuipa, yani siwezi kuipa asilimia zote za kusema ishinde. Kwangu mimi siwezi kuisupport. Tunaambua adui yako muombe njaa bwana. Mi kwangu siwezi kumsupport aende mbele.
Eh bwana, shukrani.
Asante sana.
Kaka, tunaweza tukazungumza.